Umekaa kwa marafiki zako ukawaambia nataka kufungua biashara ya car wash. Kwanza car wash yangu inaenda kuwa na wifi. Apart from wifi, mtu akikuja anampea kiti, nimwambie soda ama maji. Hiyo biashara nataka kuanza kwanza next month nishapata mahali. Marafiki zako washakwambia kama kuoga tu ndio uogi, biashara ya car wash utaanza. Kuoga tu ni shida. Vitu za maji huwezi. You are trying to start something and people wana condemn you cannot. Sasa nataka kuanza biashara ya Airbnb. Airbnb yangu itakuwa sawa. Alafu venye watu wana charge two bedroom 5K, mimi nitakuwa na charge 3800 ama 3900. Kama unaona venye unaambiwa wangu 999. Mind game, mind game. Yeah, nita market. Alafu venye ninawajua na nyinyi marafiki zangu venye mnapenda kulalalala nje, I'm going to capitalize on my whole friends, on my adulterer friends. Ah, rafiki zako wanakuambia kwani si nani yako na Airbnb? Ule kazini yako si alianzisha Airbnb iko wapi? Yeye mwenyewe anatumia Airbnb kufanya usherati yeye mwenyewe. Rent yenyewe inamsumbua. Utatoa wapi customers kwanza? So every time you come up with a great idea, negativity. Your brother mwenye amesoma, we mjinga kwanza kwenu, we shule imekataa. Brother yako anapata A B A B, sister yako A B, wewe D D D D D. Nimegundua watu wa D wanakuwa na roho safi sana. Nataka kuwa best female DJ in Nairobi. Mimi kama PritiVishy nawaita show yangu wapi? Iris. I want to be a DJ. Una post hivi ni matusi tu na condemnation. Unaambiwa you can't, you cannot play. Nani anakuja kukusikia? Tafuta kitu ya kufanya. Ladies and gentlemen, Matthew chapter 14. Two people walked on water. Two people walked, Jesus and Simon Peter. Simon Peter wako kwa boat wanasonga. Alafu wakaona mtu anafanana ghost, wakaona ni Jesus. After wameona ni Jesus, akamwambia, Lord, if it is you, niite. Jesus akamwambia kuja. Peter alitoa mguu yake. Follow me na hii story. Just follow me na hii story ndio niwaonyeshe ama haters venye wanajifanya. Peter akatoa mguu yake akakanyaga maji. It felt like solid land. Akakanyaga step ya kwanza, ya pili, ya tatu. Anatembea kwa water. Chapter 14 verse 30. Bible inasema then the wind. Peter saw the wind. Sijui mbona inaandika saw ni kama unaweza ona, but unajua alifeel hiyo upepo venye inakuja. And as he was walking kwa maji, upepo ikamshtua. Upepo ikamshtua. Akaanza kupanic. Akaanza kusink pole pole. Wind inamtetemesha, mnajua current ya ocean wenye mmekuwa karibu na water bodies inaanza kukushtua, akaanza kusink pole pole. Pole pole, pole pole, ndio Jesus akamshikilia mkono. Save me now. Jesus akamwambia, why did you panic? Why did you lose faith? Why do you have little faith? Ulianza vizuri kutembea kwa maji. Upepo inakufanya una panic, unaanza kusink. Umeanza, nataka kufungua biashara ya Airbnb. I want to start this business. Upepo utaweza kweli? You can't. How many have tried? Unataka kuwa DJ. Umepost hivi comment section umetukanwa. The wind. Au Kenyans wenye wanaambia PritiVishy. Wacha niache kucheka, mimi sija comment hapo. Au Kenyans wanaambia PritiVishy, you cannot be a DJ. That is the wind. You cannot start your own business. That is the wind. I cannot start a car wash. Achana ta mtu anakuambia hivyo hata hana gari, hata kwa customer wako kuja kuosha kwa car wash yako. Hana, your fellow failures. But they are the wind. You want to start on solid land. Vizuri tu, but then you hear the sound of the wind and it makes you sink. Ladies and gentlemen, ignore the wind. Hata msichana aanze kuambiwa, siku hizi umenona, self esteem inaisha. Na hujanona ni mtu tu hajakuona tangu high school. Tangu high school. Ame show up after 15 years anakuambia siku hizi umenona, unaanza kutaki tumbo, unaanza kutaf the wind. Anything you do, ignore the wind. Ladies and gentlemen, this is Bible Studies Sunday. Najua nimekawia, niko na deni yenu ya how many weeks? Hey, cameraman, 3 weeks. So niko na video tatu za kutengeneza leo. Kuna kitu nafaa kuendelea kuambia. Supportini PritiVishy bwana.
Umeinuliwa juu.